Uongozi sio uongozi tu. Uongozi ni kujali wale watu ambao wamekuchagua, kwa sababu uongozi unatokana na wananchi, si ni kweli? Watu wakichaguliwa tumewaona, kazi zile wamefanya tumeziona, lakini wamesahau ya kwamba wale wamama ambao wanafua nguo pale sio kupenda kwao kufua nguo, wale ambao wanafanya kazi ya chini sio kupenda kwao, ila ni ukosefu wa ajira, si ni kweli? Wamewaachilia kwa sababu hata wale wanafua nguo bado hatutaki mkae pale, tunataka kuwatoa pale, ili sio kupenda kwako ukae pale, tunataka kukutoa hapo, uwe na soko yako, mahali ambapo unafanya biashara yako, mahali ambapo unapata pesa inaingia direct mfukoni. Kweli?
Kweli.
Kitu kingine nitawaambia hapa, mimi sitapiga mtu. Wale viongozi ambao wako kwa viti na wale ambao wanakuja na wale ambao wanazunguka hapa, ile kitu watakuwa wakiwaambia, tulisema 2007 nilikuwa kwa kinyang'anyiro nikakuwa namba 3. 2017 nikakuwa kwa kinyang'anyiro nikakuwa namba ngapi? Namba 2. This time round niko kwa kinyang'anyiro, ni kweli? Mna expect nikuwe namba 4?
Moja.
Mna expect nikuwe namba 4?
Moja.
Mbele ya Mungu ule aliye mbinguni, yeah? Mimi hii kiti, wale watu ambao watanipatia hii kiti ni wamama. Jipigieni makofi. Kwa sababu aujuae uchungu wa mwana ni nani?
Mzazi.
Aujuae uchungu wa mwana ni nani?
Mzazi.
Watu wametuambia watatufanyia, watatufanyia, watatufanyia. Hatujaona vile wamefanya. Wengine wamekuja sasa kurudia. Walikuwa 2007 wakachukua viti, wanataka sasa tena kurudia. Ukipanga line ya chakula, wacha mwingine ule ambaye hajachukua achukue, si ni kweli? Wewe unakimbilia sahani nyingine uchukue sahani ya pili ya nini kama mwingine hajachukua? Hiyo sasa ndio ile mpangilio ya wale wanasiasa tuko nao. Wengine nao ni wageni sana, hawajui shida za Komarock. Hata mimi mkiniona hivi vile mnaniona, mimi si mtoto. Na nimefinyilika hivyo nilifinyilika kwa sababu nimelewa na wamama kama nyinyi, tukakula shida.
Supigie Juma. Ni anapiga lakini na shoot.
Ni kweli? Sasa hatutaki watu wanakuja kutuambia vile watafanyia Komarock, vile watabadilisha Komarock, na Komarock hawaijui hapo awali.
Ako hapo nje.
Si ni kweli? Tumechagua watu ambao wanakuja wanajaribu kutoa maskini Komarock. Unatoa maskini Komarock na hao maskini ndio wanachagua viongozi. Mimi nita make sure kila barabara ya Komarock iko na soko 50 ambazo zinasaidia wamama. Nirudi nishike pale Mama Lucy nigawe soko 100 ambazo pia zitasaidia wamama, kwa sababu wanaume na vijana wengi wao niliwashika pale kwangu. Si mnajua pale kwangu Kangundo Road opposite Total, hiyo ni building yangu hapo. Niligawa kutoka hapo mpaka Mama Lucy, nikasaidia wazee, na ndio saa hii wanauza magari wapi? Wale watu ambao hata ile kitu ilituma nianguke, nilisahau na wamama kidogo, na wamama ndio wanapigaga nduru, wanasema huyu ni mtoto wetu. This time round sitasahau na wamama, sitasahau na wamama. Na ndio maana sitaongea sana, kwa sababu pia wamama hawapendagi sana kuwekwa na story mingi, mambo mingi ya uongo. Mama wanajua, mama wanajua, mama wanaendaga wanaambia, na umesikia kakisema nini? Anasema kataweka mataa ya barabara, sisi tunakulaga mataa. Mimi nita make sure point ambazo ninatoa zinatoka kutokana na experience ile niko nayo. Mimi si mtu wa kuandika kwa karatasi ati nawadanganya. Ni kitu unapanga na karatasi unaandika vile utadanganya wamama. Nitawawa hata kusoma saa zingine inawashinda kwa sababu ni kitu wamepanga na ni tofauti kabisa na ile kitu ambayo iko ground. So weka tick, weka tick kwa sababu Mimi sina wazazi wengine, nyinyi ndio wazazi wangu.
Yes.
Nimelelewa hapa, nimezaliwa hapa, tumekula shida na nyinyi, si ni kweli? Sasa mama kama huyu si ni kama mama yangu, si ndio? Wamama wengine hapa na wengine ambao wako na watoto wadogo, wewe unapita pita tu ukisalimia watu huko ati. Na wachani niwaambie kitu moja, mimi sipigi viongozi, sipigi viongozi, lakini mimi ninawahakikishia nitaanza kazi hata kabla sijaingia kwa hiyo kiti. Sawa? Nitamake sure nimetenga mahali ya soko kwa sababu tayari nimeshaanza nimepeana Kangundo Road. Nimekuwa ndani ya serikali kweli? Sikuwa ndani ya serikali, nimepigana. So lazima nitapigania wazazi wetu na watoto wetu wengine, ndugu zangu na dada zangu, ndio huyu mtoto ambaye ananyonya hapa apate maziwa, si ndio?
Kwanza ulituambia hakuna kufua. Ulituambia.
Niliwaambia mambo ya kufua,
Wajivulie. Alituambia.
wale ambao mnafulia nguo next time watajifulia, si ndio? Hiyo imetoka ndani ya roho.
Hebu mpigieni kwa niaba yao mheshimiwa anataka kushukuru, na vile umesema kwamba at least imetoka kwa roho yako, wacha naye wasaidie kwa uzuri.
Kama zenyu ni za hapa.
Oh, sasa mheshimiwa.
Sawa. Basi. Jipigieni makofi. Jipigieni makofi. Hata nitawaambia kitu kingine kama kura zenyu ni za hapa. Sawa. Kama kura zenyu ni za hapa nitawaambia kitu kingine ambayo sasa hiyo ndio inakuja. Kuna viongozi wengine ambao watafanya nini? Watawatafuta. Wakati wamesikia mimi nimeongea na nyinyi. Msikose kukula hiyo tu pesa yao.